Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo kwa hivi sasa, ikiwa tumefika katika awamu ya kuweza kuja na kusawazisha masuala kama haya kuhusiana na yale masuala ya mikutano ya kisiasa ambayo tumeweza kuzungumza kuhusiana na maafisa wa polisi kurusha vitoa machozi na kutibua mikutano ya kisiasa, ila hali maafisa hawa wamekana kwamba kufikia sasa si kweli ni maafisa wa polisi, tusubiri uchunguzi ukamilike. Kuna mkutano, kuna picha ambayo imeweza kuonekana kule Kitengela kwamba wanapoondoka wale viongozi maafisa, kuna gari ambazo wanawania kutoka na vitoa machozi vikirushwa na gari zikiweza kuwafurusha. Uliona gari za polisi katika maeneo yale, nadhani uliona katika ule ukanda wa video.
Kabisa.
Zile pia ni gari za polisi ama sio gari za polisi?
Kama nakumbuka vizuri, kwa ile mkutano wa Kitengela kuna gari moja ya polisi naona, manake gari ya polisi utaijua ukiangalia zile tunasema police colors na kila mtu yajua. Sina uhakika, sijaweza kuanalyze ile video niseme ya kwamba zaidi ya ile gari ambayo niliona ile iko na police colors, kama kulikuwa na magari mengine ambayo hayakuwa na police colors, unmarked cars ambazo tunasema kwamba zilikuwa za polisi. Sina hakika. Kwa hiyo nafikiri labda
Kwa picha yako nadhani kwamba wale viongozi kwako wanakimbia bila kufurushwa na mtu, kwa sababu haingii akilini kwamba ameenda mkutano alafu ajikimbize tu yeye mwenyewe, yani ajirushie kitoa machozi alafu akimbie mwenyewe, kwa faida gani?
Rashid, wacha niseme hivi, na nafikiri pia Wakenya wananisikiza kwamba haya mambo lazima ifike kikomo. Hatuwezi tukakuwa kwamba tunazungumzia hilo jambo leo, tunazungumzia kesho. Inspector General ako categorical, anasema ya kwamba to serve wananchi, to serve wananchi kama ni mlengo huu ama ni mlengo ule mwingine. Kwa hivyo yale ambayo tumeona kati ya kwa ile mkutano, huwezi saa zingine ukasema kwa uhakika nani amefanya nini, lakini imefika wakati tunasema kwamba lazima tuwajibike, si kwamba tunakuwa caught off guard, tunasema kwamba na hiyo gari ilikuwa ya nani ama hii gari fulani ilikuwa ya nani. Inabidi kwamba sisi kama ofisa wa polisi tukue kwa mstari wa mbele na tuulize wananchi pia, tushirikiane, tuwe kwa ile mstari wa mbele, tuseme ya kwamba enough, kwamba yafike mwisho, yafike kikomo. Maanake zile picha za zingine wakati tunaziona ni picha ambazo zinatupatia hata aibu kama nchi. How long, kwa muda gani ambao tunaendelea kushikilia mambo kama yale? Enough, lazima ifike mwisho.
Naam, wakati wa ile heka heka ya mswada ule wa fedha, nafikiri uliona ile maandamano yaliyokuwa yamefanyika, tuliona watu ambao walikuwa wana nguo ambazo sio rasmi wakiwa na silaha. Nafikiri uliona zile picha ambazo zilikuwa zinaonekana katikati mwa mji wa Nairobi kwamba amevaa nguo zake za kawaida lakini ana bunduki. Uliona vile baadhi ya zile picha. Wakumbuka. Na juzi tukienda katika picha kilichofanyika kule Witima SK, tuliona pia picha. Nafikiri kama uliona katika ukanda kwamba mtu ambaye hana
Hakika, Witima kwanza.
Kwa hiyo tuliona wakati ule hatujapata jawabu mpaka sasa. Na sasa hivi visa vile vinaendelea. Nchi ya Kenya inaelekea wapi kwamba tunaweza, maanake bado mnasema mwajui ni kina nani. Na ile kila siku tunawaona na wana silaha na wanatekeleza wanachotekeleza, inaashiria nini?
Rashid, yale maneno ambayo tuko nayo hapa kwa namna nyingine ama kwa njia moja ama nyingine, this is a national conversation. This is a national conversation, Rashid. Na tutasema ya kwamba nimekueleza kwamba lazima tufike mwisho, lazima tufike, tuwe kwamba tunawajibika kwa kwamba kuna utaratibu fulani ambapo polisi kama polisi ile mwelekeo ama ile njia tunatakana tuchukue, na nimesema hapo awali ni kwamba tuchukue mwelekeo wa constitution, tuchukue mwelekeo wa sheria. Yale yamepita, yale tumeona hayaridhishi na hatutaki kurudi pale. Sasa imefika mahali tunasema enough, lazima tuanze kulenga mbele, tuseme ya kwamba yale, kwa mfano Witima, nilisema kwamba ile file ya Witima kulingana na Internal Affairs, it's an independent body, imalize, imesema kwamba ishafika 80%, wamalize watuambie wamefika wapi, maanake Wakenya wanataka jawabu. Lakini kusonga mbele, si kwamba hizo kesi zimachana nazo, hapana, ziko, twazifuatilia, lakini tukiwa hapa ni National conversation. Sisi kama officers wa polisi, kama mimi kama msemaji wa polisi, ile jumbe ambayo tunatoa hapa ni kwamba mwelekeo wetu kila siku ni sheria na katiba.
Kwa hiyo faili ya Witima tunaisubiri kwa muda gani?
Wakimaliza wakimaliza watuambie.
Hatuna muda maalum. Kitengela
Na najua kwamba hatuita pia Kitengela
au na muda maalum kusubiri?
Hatuna, manake wale kulingana saa zingine ile kule kuchelewa inaweza kuwa kuna sababu moja ama nyingine, ama hivyo saa zingine hata ile support ya wale ambao wanasema kwamba walidhulumiwa, support yao pia inahitajika, manake hata kotini.
Naam.
Rashid, kama wewe mwenyewe ueleze, lazima ueleze kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa vile. So tungetaka tuulize internal affairs ni nini ambacho kimebaki kabla huyo uchunguzi kumalizika.
Naam, nafikiri umeweza kuangalia taarifa kuhusiana na uzinduzi wa chanjo ya kuzuia maambukizi ya HIV
Correct. Yeah.
hapa Nairobi kutembea. Mnapambana vipi na watu ambao wana virusi? Na nataka uweke wazi kwa sababu kumekuwa na utepetevu sana kwa maafisa wa polisi walio na virusi ama walio na ugonjwa wa ukimwi katika majukumu yao. Mbona wanatengwa ndani ya kikosi cha polisi?
Rashid, wacha niweke wazi kwamba ofisa yoyote ambaye labda anaugua, na si HIV peke yake, maanake HIV ni moja ya
Mimi nailenga hii kwa sababu kwa nini nakuuliza? Kwa nini walio na virusi vya HIV wanapitia unyanyapaa katika kikosi cha polisi?
Nafikiri Rashid, jawabu ya hiyo ni kwamba kwanza hatuna policy kwamba ya kutenga ofisa yote ambaye ako na virusi. Hiyo mwanzo ni hatia. Kama National Police tunaweza pelekwa hata kotini kwamba tumetenga mmoja wetu kwa sababu ya ugonjwa. Ya pili, tungetaka labda tukiwa na specific cases, yule mtu labda amesema kwamba ametengwa, ofisi ziko wazi, ziko wazi kabisa. Mtu aseme ya kwamba kwa sababu ya yale ninapitia mimi nimetengwa. Rashid, ukweli kabisa sijapitia, sijapata jambo kama hilo.
Na huwa mnawashughulikia vipi pengine?
Kama msemaji. Manake mtu yote mgonjwa, manake HIV ama magonjwa yote bado yuko katika kikosi. Rashid, mtu kama huyo ndio useme kwamba ndiye aweze kutoka kwa kikosi, ndio sio kwamba aweze akasafu. Hilo jukumu ama hilo swala linaweza, yule mtu ambaye anaweza amua ni mtu anaitwa medical board, aseme ya kwamba kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya moja na moja ama ingine, hawezi akaendelea kusafu. Hilo si jukumu letu, hiyo ni jukumu la madaktari. Lakini kuwatenga ambao wako labda na virusi, ambao wako na magonjwa yote, hilo hatufanyi.
Hilo hamwezi kufanya na pia ni vizuri sana wakae waweze kuangalia, maana ukiangalia tukatuzungumze kuhusu ana maradhi lakini anastahili kuweza kupandishwa cheo, apandishwe cheo. Ana maradhi anapaswa kuwekwa katika zile special units zenu, apelekwe katika hizo special unit. Lakini siwe kigezo kwa sababu ni mgonjwa akawa sasa hivi apandi daraja wala naye.
Inafanyika, Rashid. Rashid, labda kuna kitu nimesahau kuhusu HIV vile umeelezea. Hatuna policy yoyote kwa mfano ya identification.
Sasa
Hamwezi ukasema ya kwamba ati fulani fulani hapa wewe tunajua kwamba unakuanga hivi ama vile. Hatuna hiyo policy. Na kama ni maneno ya promotion, wote kila officer anapandishwa juu ama anasonga juu kulingana na utendaji kazi wake, kulingana na vile yuko katika tusema meritocracy. Kwa hivyo hatuna ubaguzi wowote hapo.
Naam, bila shaka asante sana kwa muda ambao umetumeza kuwa nawe hapa studioni. Msemaji wa polisi amejaribu kuweza kuyainisha na kuyalainisha baadhi ya masuala, lakini pia kuna mahali amekiri kwamba palikuwa kuna utepetevu fulani, lakini umetuambia kwamba vikao vinaweza kuendelezwa na Inspector General wa polisi kule Mombasa siku ya leo na siku ya kesho, makususi ni kuhakikisha kwamba wanajaribu kuangalia ile mianya iliyokuwepo katika masuala ya usalama na kujipanga kuhakikisha kwamba hakui na visa kama hivyo kuanzia.
Sasa na kuendelea. Asante sana kwa muda wako, na tutakualika tena muda mwingine tuje tuangazie safari ya usalama nchini.
Asante sana.
Shukran sana.